Kutoka kuwa shahidi hadi mshtakiwa. Huyu hapa mama unayemwona katika video hii amepandishwa kizimbani kwa kuidanganya mahakama. Mkazi wa Magomeni Mwembechai, Mwanamtama Sasamilo mwenye umri wa miaka 56 amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kujibu shtaka moja la kutoa ushahidi wa uongo mahakamani. Sasamilo amefikishwa mahakamani hapo leo Juni 7, 2024 na kusomewa kesi ya jinai namba 15462 ya mwaka 2024. Mshtakiwa huyo amesomewa shtaka lake na wakili wa serikali Erick Kamala mbele ya hakimu mkazi mkuu Gwantwa Mwankuga. Akimsomea shtaka hilo, Kamala amedai Juni 4, 2024 katika mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam, mshtakiwa akiwa shuhuda wa upande wa jamhuri alitoa ushahidi wa uongo kwa nia ya kupotosha mahakama. Sasamilo baada ya kusomewa shtaka hilo linalomkabili amekana kutenda kosa hilo, na upande wa mashtaka umedai upelelezi wa shauri hilo unaendelea, hivyo unaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Mwankuga amesema dhamana kwa washtakiwa ipo wazi, akitakiwa awe na wadhamini wawili wanaotambulika kisheria watakaosaini bondi ya shilingi milioni 2 kila mmoja. Mshtakiwa ametimiza masharti ya dhamana na kuachiwa kwa dhamana hadi Julai 3, 2024 kesi itakaposomwa tena. Kuna baadhi ya watu pia wamepata kutoa maoni katika hili, nikianza na King Swags. King Swags anasema hivi, ushahidi ni kitu cha lazima? Ameuliza hivyo. Lakini Sharti Foni anasema kiherehere kimemponza. Lakini huyu mwingine anasema kwa hiyo akishinda hiyo pesa inarudishwa kwa wadhamini au inakuwaje? Lakini Mwakalongesa Festo yeye anasema safi sana, kiherehere kimemponza. Lakini huyu mwingine anasema wanavuna pesa tu. Lakini huyu anaitwa Freddy Mapunda yeye anasema hii story inafunza. Lakini huyu mwingine anasema da, hii ni kiboko. Official Karim yeye anasema ndio maana sitaki ushahidi. Lakini huyu mwingine anasema hii ya kuwa shahidi wengi huwa wanaogopa mambo kama haya ya kubadilishiwa kibao, ya kibao kinasoma shahidi halafu baadaye kibao kinasoma mshtakiwa. Hii ni hatari sana. Huyu anaitwa Freds Lemon anasema na huwa anawasisitiza sana madalali wasinitafutie nyumba jirani na mahakama, maana unaweza ukacheka ukiwa ndani kwako, hakimu akakusikia akakuingiza katika kesi. Na asante sana mtazamaji kuungana nasi. Hii ni habari kutoka kule Kisutu jijini Dar es Salaam. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.